Lakini pia nimeshukuru kwa sababu kuna naibu waziri wa TAMISEMI naye ajue ili swala letu sisi kama Urambo tumeshaambiwa haitakuwa mji hata siku moja kwa sababu eneo ni dogo. Sasa ni tatizo kubwa. Sisi tulikuwa tuna matumaini tutapanda, lakini tumeshaambiwa kutokana na eneo hatuwezi kupanda. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba mheshimiwa, hii tume yako uliyoweka hii nisaidie pia na tatizo hili, kwamba kwa nini sisi wa Urambo tuna eneo dogo kiasi ambacho tumeshaambiwa hatutapata mji hata siku moja kwa sababu ya eneo. Naomba mlichukue na lifanyie kazi.
Sasa labda viongozi wa mkoa niwaambie maelekezo ya serikali. Ni aibu kubwa mpaka leo kusikia kuna mpaka wa mkoa na mkoa, kuna mgogoro wa mpaka na mkoa na mkoa. Ni aibu kubwa kusikia kuna mgogoro leo ndani ya mkoa, kuna mgogoro wa mpaka kati ya wilaya na wilaya. Ni aibu kubwa sana, kwa sababu wote tunajua mwenye mamlaka ya kuweka mipaka ya kiutawala ni yupi, kuanzia kwenye kijiji mpaka mkoa ni Mheshimiwa Rais, na kila mkoa na wilaya anapounda mamlaka anatamka na mipaka yake. Ukichukua GN za kuanzisha kila eneo ambalo amesaini Mheshimiwa Rais ameweka na alama. Sasa haya nawaambia kwa sababu ameshasema na yeye, iko siku watakuja kuletewa bango hapa, kuna mpaka, mgogoro wa mpaka wa wilaya sijui ya Urambo na nani. Ni aibu kwa mkoa. Nyinyi hamwendi kuanzisha mpaka mpya. Mheshimiwa Rais kishaweka mipaka yake ya utawala, imesomwa na alama ziko. Nendeni mkaweke hiyo alama, mkawaonyeshe wananchi, na wananchi waambiwe, hakuna kusema hapana au ndio, kwa sababu mwenye mamlaka kaamua. Mkoa wa Tabora huu miaka ya nyuma ulikuwa na wilaya moja, zikaenda mbili, tatu. Kila ikimpendeza Mheshimiwa Rais ana uwezo wa kuongeza eneo jipya la utawala. Kumbe alitoe wapi? Si lazima apunguze mahali. Mwenye uwezo wa kurekebisha hii mipaka ni rais. Kwa hiyo nyinyi kaonyesheni mipaka ilivyo kwa mujibu wa GN zilizoanzishwa. Wataalamu wa kuonyesha waliosomea kusoma tafsiri wapo pale Wizara ya Ardhi, pima mkubwa yuko hapo mkoani, wana uwezo wa kutafsiri, maana ndio wenye kazi ya kutafsiri hizo GN, si mtu mwingine, na wala si hiari ya mtu kusema hapa ndipo, hapa ndipo, kwa sababu kwenye GN kuna alama zimeshawekwa. Kwa mimi nakuomba mkuu wa mkoa, umeisikia hapa na sehemu nyingine tumeisikia, lakini haya ndio maelekezo ya rais. Mipaka ya mikoa, mipaka ya utawala, kwa sababu shughuli za binadamu hazina mpaka. Shughuli za binadamu ndani ya wilaya, ndani ya vijiji, ndani ya mkoa hazina mpaka. Hii mipaka ya utawala, aliyepanga mipaka hii kashawawekeeni alama. Hatupendi sana kuweka alama za mipaka ya utawala, alama zinazoonekana zinatisha watu na kufikiri watu si wamoja. Ndio maana huwa inabaki kwenye karatasi. Lakini kama wananchi wanataka kuridhishwa kwenye site, hapa ndio mpaka, nendeni mkawaonyeshe, lakini huwa hatuweki alama zinazoonekana, kwa sababu hatutaki kutishana hapo kwamba kumbe huku ni mahali pengine, huku ni mahali pengine, wakati katiba inamruhusu mtu yeyote kutembea mahali popote.
La mwisho mheshimiwa.
Kwa hiyo hii kazi nakuachia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kuna surveyor wa mkoa hapa? Upo? Wewe unajua kutafsiri mipaka au una majibu?
Ndio Mheshimiwa Waziri.
Una majibu?
Na majibu.
Haya, chukua microphone jibu.
Mheshimiwa Waziri, kwa eneo hili la Kaliua na Urambo, wataalamu wangu wameenda uwandani na wametafsiri mpaka kwa mujibu wa GN iliyoanzisha wilaya ya Kaliua. Tatizo lililojitokeza ni kwamba kuna GN mbili. GN ya mipaka tumeonyesha mpaka unapita hapa, lakini kuna GN ya uchaguzi ambayo inakitaja kitongoji kinaangukia kwingine tofauti na mpaka na GN ya mpaka inavyoeleza. Sisi kama wataalamu tumeonyesha GN ya mpaka inapita hapa, wao hawakubaliana nayo, wanasema kwa mujibu wa GN ya uchaguzi kitongoji cha Chikeni kinaitika wilaya nyingine. Kwa hiyo sisi
Sasa nyinyi mmeiona hii ni ya uchaguzi.
tumeiona, tumeisoma, tumeielewa, na ndio maana tumewarudishia wao. Sisi sasa hatuna mamlaka kama GN ya uchaguzi inasema vingine. Hizi GN za uchaguzi, Mheshimiwa Waziri, zinabadilika kila baada ya uchaguzi,
Lakini sasa ya utawala, nyinyi nendeni kwenye utawala.
na ndio tumesimamia Mheshimiwa Waziri.
Hiyo ya uchaguzi mwachieni rasi na rasili, wataandikia tume ya uchaguzi. Mwakani sio uchaguzi wa vijiji, warekebishe.
Mheshimiwa, naomba nimalizie kwa kusema hivi. Kwa kuwa wao umeshawaagiza watu wa mkoa wako waangalie pia na kama nilivyosema size ya wilaya zetu, ili na sisi Urambo tu qualify kuwa nani, tupate vigezo vya kuweza kuwa mji kutokana na eneo letu.
Hawana uwezo wa kuongeza mipaka ya utawala.
Sasa tutaishia sisi mwisho tu.
Hawana uwezo. Wewe sio peke yako, kuna watu wameshindwa kabisa. Yaani kuna watu wana wilaya Hawezi, hana uwezo. Hana uwezo. Kwamba mkoa, yani mkuu wa mkoa aunde timu hapa kwenda kuongeza ongeza maeneo huko ili mqualify. Labda mkubaliane wenyewe. Kwa mfano, nikupe mfano. Hizi miji mikubwa hii ya mjini hii huwa inapanuka. Na kufundisha tu Mama Sita. Rais hawezi kuanzisha. Mnaanzisha nyinyi huko. Umeelewa? Mimi kwa mfano nikwambie Iringa pale, umeshawahi kufika. Mzee alikuwa RC pale. Ile Nduli si ilikuwa Isimani? Ilikuwa Iringa vijijini, kile kiwanja cha ndege Mama Sita. Au umesahau? Kile kiwanja cha ndege cha mkoa wa Iringa kilikuwa jimbo la Isimani, Iringa vijijini. Baadaye tukaona wale jamaa wamekuwa wajanja kidogo. Wakifika wageni wa Iringa mjini, watu wa Isimani wanawachezea ngoma, alafu watu wanakwenda Iringa. Tukaamua watu wa manispaa wakaomba kile kiwanja kwa sababu kinabeba watu wa mjini. Eneo lile limechukuliwa limeenda manispaa, lakini walikubaliana manispaa hii na halmashauri ya wilaya, halafu mnapitisha kwenye RCC, tunapeleka kwa Mheshimiwa Rais, anasaini. Ndio utaratibu.
Kweli inawezekana.
Ukimtegemea huyu Silinde aje afanye, hatafanya.
Mheshimiwa, mimi umenipa matumaini, kumbe inawezekana.
Hatafanya.
Tumwachie mkuu wa mkoa wa nani, tumwachie hili.
Sasa hii ni ajenda zenu, wilaya mnaanza ya lazima mkubaliane, mnamega eneo la nani na huyo anayemegwa amekubali.
Wilaya.
Ndivyo inavyokuwa.
Yaani watu wanakubali kweli.
Lazima kwanza mkubaliane. Sisi tulikubaliana manispaa ilituomba Iringa vijijini, tukakubali tupunguze mipaka yetu iende mjini, kwa sababu tunaona ustaarabu wa wenzetu umekuwa wa kimjimji zaidi. Pengine katika maeneo yanayozunguka, wewe sijui wilaya gani inakuzunguka, maisha yao yanafanana na mji kidogo.
Uyui, Kaliua.
Haya, sasa hiyo ni ajenda yenu.
Mheshimiwa, naomba nimalizie tu sasa nikae. Naomba mkuu wa mkoa tusaidie ili na sisi tu tukue. Hatuwezi kukaa hivi dormant forever hadi Kondeni. Tutaomba watusaidie. La mwisho, kwa mipaka yote tutakayoiangalia hao wanaokuja kurekebisha kama ulivyoonyesha hii, tunaomba watu wetu waweze kuweka mizinga yao ya asali. Wanakatazwa kupeleka mizinga ya asali, mheshimiwa, na sisi tunaishi kwa ajili be kote.
Wanakatazwa mizinga ya asali wapi? Wapi?
Sisi tunategemea mizinga kote. Hawa wakali kweli kuingiza sijui TAWA, sijui shida kweli kupeleka mizinga, na sisi tunataka asali.
Hebu TFS tujibu hapa. Maana tusipeleke ajenda Dodoma wakati majibu yako hapa. Meneja wa TFS tuambie, mimi najua mizinga inakatazwa mjini.
Kwanza ni kwamba sheria yetu ya wanyamapori imefanya marekebisho kwamba wamesharuhusu kwamba wafugaji wa nyuki wataruhusiwa kufanya ufugaji ndani ya hifadhi. Kwa hiyo inaruhusiwa. Namhakikishia Mheshimiwa mbunge kwamba inaruhusiwa. Karibu sana.
Majibu yako hapa.
Wameruhusiwa TANAPA.
Ndio, inaruhusiwa. Sio TANAPA, wanyamapori. Sawa. Labda Mheshimiwa Waziri tuwe maelekezo kwa ufafanuzi kidogo.
Kwenye hifadhi ya misitu ya TAWA inaruhusiwa. TAWA TFS inaruhusiwa. Ikiwa National Park inakuwa ngumu.
Yeah.
National Park hapana.
Tutaishije? Mwenyekiti, namaliza mwenyekiti.
Sasa Mheshimiwa Mama Sita walishashauriwa kwamba ile mizinga iliyoko kule kwenye National Park ipelekeni kwenye misitu ya Lugala kule nani, kwenye TFS, kwenye TAWA, lakini kwenye National Park hakuruhusu shughuli za binadamu. Ndio sheria za nchi yetu.
Leo tunaishije sasa? Mheshimiwa, Chama cha Mapinduzi tusaidie.